Kama inawezekana mtaalamu, ili swala liwe kwa haraka, kwa gharama yoyote, jasho langu, hata nusu ya mali nilionacho kiduchu niko lazi kuuza, lakini kwa ajili ya kutetea penzi langu.
Usijali.
Naenda mtaalamu.
Ila angalizo la msisitizo kabisa, siku ambayo utainua mguu wako kwenda kwenye kilinge kingine cha mganga mwingine, kitakacho kukuta usije ukanilaumu.
Chukua. Karibu.
Asante Mzee Koba, nashukuru sana. Mzee Koba leo amepatwa na nini? Yaani nimeenda tu kuomba hela kirahisi rahisi tu ananipa. Haya.
Mume wangu vipi tena? Mbona mabegi nje? Kuna safari? Mume wangu, tunaongea na wewe jamani mume wangu.
Hebu simama hapo kwanza, huko unaziba hewa. Unanuka sijui umetoka wapi. Uko wapi?
Ya, mimi si nimekuaga nenda pale kwa rafiki yangu kuosha nywele.
Kwa rafiki yako.
Ehe.
Ulikuwa unaosha nywele?
Oh, ni nywele zangu zimeshakaa sawa sasa hivi.
Begi lako naomba ushike begi lako mama uondoke. Mimi nimechoka kukaa roho juu kama nakula tambi. Nimechoka kukaa roho juu kama nakula tambi. Beba begi lako nenda kwenu.
Sasa mume wangu, kuna nini?
Wewe si ushakuwa Azam TV burudani kwa wote mpaka kwa walimu. Yaani ujali mpaka kwa walimu. Unavuka mpaka kwenye serikali sasa unaenda kwenye serikali. Yule mwalimu aache kufundisha wanafunzi, anaanza kufundisha mapenzi. Naomba ubebe begi lako.
Kwa hiyo mume wangu leo umeanza kusikiliza maneno ya watu
Maneno ya watu hata ya mbwa mimi nasikiliza. Kama mbwa tu atajitahidi aongee namsikiliza.
na ukaamini kabisa.
Na naamini kabisa kabisa kabisa. Beba begi lako mama uondoke.
Mume wangu, haya mambo yanazungumzika. Tuingie ndani tuzungumze.
Tunakaa kabisa tunagombana, tunakaa
Tunazungumza mume wangu, haya mambo yanazungumzika. Kwa nini hivi lakini? Eh? Mimi mke wako mimi.
tuingie ndani ndio ya mtako. Kwanza meno umepiga mswaki yake.
Leo hii ndio umeanza kukumbuka kwamba kupiga mswaki au la mume wangu.
Mama sikiliza nikwambie.
Mbona sasa unaanza kunifanyia hivyo?
Naomba nisikilize nikwambie. Sitaki usumbufu wa maswali ya kijinga kijinga. Nadhani picha ushaiona, TV, simu ya mwisho hii, nenda nyumbani kwenu. Yaani kiufupi, yani nishakukifu, nishakukinai, sitaki nikikuona yani kaa nguru na harufu harufu ambazo za ajabu ajabu za maua sio maua.
Hizo dharau sasa. Naondoka ndio.
Nenda.
Ndio naondoka.
Hii?
Hawezi ukanidharau mimi kufika hatua hiyo.
Wewe bwana wewe nenda huko. Jamani majirani namwacha huyu sasa tunataka nitangaze. Nimemwacha, anatembea na walimu, anijali mimi. Gengeni pale nisikuone.
Na sasa kwa taarifa yako naenda huko huko ulikosema ndo naenda huko huko na wala hujanikomoa sasa. Naondoka na utanikumbuka tu. Na sitaki uje unaanza kuniomba msamaha. Na sirudi humu ndani kwako, sirudi. Nimekwambia hivi ninavyotoa mguu hapa, sirudi. Unafikiri umenikomoa?
Mbona unaongea kama unalia kama
Hujanikomoa, hata hujanikomoa.
mimi mwenyewe hujanikomoa.
Na ndo naondoka sasa.
Mwanamke ueleweki.
Na ndo naondoka.
Nilikuwa nakuvumilia sasa nakwambia kama unataka tuchambane nilikuwa nakuvumilia.
Na sasa tuone kama utampata, na tuone kama utampata mwanamke kama mimi.
Mwanamke gani mimi mwanamke gani naenda bichi naenda bichi kabisa siwezi sikushiki wenzangu wanabembea, watoto wanabembea hapa. Hivi wanabembeleza, mimi sibembelezi. Toka huko bwana wewe.
Tutaona sasa, tutaona kama utakuja kupata mwanamke kama na utanikumbuka niko.
Nenda huko huko. Nikukumbuke wewe baba wa taifa.
Ndio. Na naondoka sasa.
Nikukumbuke wewe nani? Nimeacha kukumbuka babu zangu mimi wamefariki mpaka sasa hivi makaburi sifagilii wala silimii.
Nenda huko, na mimi ndo nishaondoka.
Nikukumbuke wewe. Toka bwana wewe. Miguu kama banio la ugali.
Nywele kama chizi nani podoza. Nataka kuniletea habari za kijinga kijinga mimi. Unatembea na watu mimi hata sijui wametoka wapi. Unatembea na mtu sijui ana historia ya magonjwa mimi sijui yani. We vipi babu? Mwenyewe nataka kujipata pata, unataka kuniletea nuksi ili nisifanikiwe.
Nani? Safi kuliko.
Usifunge mlango, mimi hapa ndo nishafika tena. Yaani ndo kama hivyo na begi langu, mimi ndo nishafika hapa.
Msubiri kwanza. Umefika kiaje? Umekuja kunisalimia, unaondoka umepatwa na safari au kuna shida gani?
Mume wangu kajua kwamba mimi nina mahusiano na wewe, kwa hiyo huko nyumbani hali si shwari. Kashanipa mizigo yangu nije huku. Na sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi yako. Kwa hiyo ndo nishafika.
Unasema mume wako amejua?
Amejua ndio, na ana ushahidi wote. Kwa hiyo sehemu nyingine ya kwenda ni hapa, ndo nishafika na begi langu. Wewe nikaribishe tu ndani.
Sasa Lizi, mimi mwenzako na msiba wangu hata matanga sijamaliza bado. Yaani ninavyokuambia nimepata barua ya kazi kusimamishwa. Sasa
Yaani ni hivi, uwe umesimamishwa kazi, uwe haujasimamishwa kazi, mimi ndo nishafika. Chochote kule nilikuwa nauza genge, basi tutaangalia namna nyingine ya kufanya hapa, ila ndo nishafika.
Lizi, hata kama unajua maisha mazuri kukaa na mwanamke uwe na kazi permanent ambayo unajua kabisa unaingiza 200 300.
Ndo huna sasa, ndo umeshakuwa huna na ndo nishafika.
Sasa sawa, kukaa na wewe sio kazi. Shida nikaona kwamba upendo wangu mimi ulikuwa kipindi kile upo kwa mume wako yani. Mimi ndio nilikuwa nakupenda sana yani. Sasa ujio wako hapa kwangu mimi sasa sielewi kama sasa nikupende au si sasa ni.
Bwana wewe, ulikuwa unanipenda, ulikuwa unanipenda nini? Mimi ndo nishafika. Na kama hutaki naingia najikaribisha mwenyewe.
Subiri basi. Sasa hizi si lawama hizi jamani. Watu kazi tumesimamishwa, tunatakaza tuelewe hatima kazi inakuwaje. Unakuja na wewe heka heka. Mgomege basi. Hapa tume na mizigo kichwani tele tele na huo mzigo wako inakuwaje? Mzigo kwa mzigo, plus mzigo, mzigo tu mzigo, mzigo ni mzigo tu hata kama ni mzigo uko hivyo hivyo. Lakini japokuwa jamaa amesusa, acha sisi tu hivyo hivyo. Tutafanyaje sasa? Ngoja tujaribu mitambo kidogo. Karibu, ugomege basi mara moja moja na wewe, eh? Goma goma utaki na wewe? Ugome hata kidogo.
Nani tena huyo?
Amsubiri kwanza.
Sio ukawa na michepuko.
Na hofu atakuwa mume wako. So mume wako akakufuatilia nyuma?
Wewe angalia, kama na michepuko utajua.
Ili balaa gani? Jifiche kidogo au?
Mimi popote.
Sawa.
Habari.
Habari yako.
Salamani, karibuni.
Asante. Vipi? Mbona una hofu?
Hapana, unajua ugeni sijautarajia wewe, sasa kidogo lazima kidogo uwe na hofu hofu. Karibuni waheshimiwa.
Okay, bila shaka wewe ndo Ticha Tambe.
Yeah. Ndio mimi. Kuna shida gani kwani?
Sisi ni maafisa polisi kutoka kituo cha kati. Unashutumiwa kwa kumpa mwanafunzi mimba.
Na kwa sheria na kanuni za nchi yetu hilo ni kosa kubwa sana kumpa mwanafunzi mimba. Kwa hiyo upo chini ya ulinzi kuanzia sasa.
Sawa.
Pande.
Sawa. Mimi sijakataa kwa chini ya ulinzi. Taratibu basi afande, na mimi nina haki ya kujielezea. Tanzania nchi ya amani bwana.
Sikia.
Si sasa mimi wasiwasi wangu mimi hapa.
Sikiliza. Kujielezea sio hapa nyumbani. Huko kituoni.
Sawa, mna uhakika gani kama nimempa mimba? Mimi mwalimu nimpe mwanafunzi wangu mimba kwenda ingia akilini
Twende.
Hatuna muda wa kupoteza.
kweli?
Hatuna muda wa kupoteza.
Unaenda 20.
Tunaenda afande.
Twende.
Taratibu basi afande.
Kwa hiyo sasa mume wangu,
Lizi, hebu jiheshimu kidogo basi. Leo nishakuwa mume wako leo? Leo hii umekuja nishakuwa mume wako?
yaani mpaka nishaingia humu ndani maana yake mimi ni mke wako.
Eh?
Unaniachaje sasa?
Hebu nisubiri basi kidogo. Yako kwenye ya junta malizaje?
Twende bwana.
Basi afande kidogo.
Yaani nakwambiaje huko unakwenda wewe nenda.
Afande basi.
Lakini huko
Twende bwana wewe,
Kiatu changu.
unakwenda
twende.
Kiatu changu afande.
huko unakwenda lazima unieleze kilichokukuta mpaka umefika huko.
Nitaendaje bwana? Afande bwana, mambo gani haya?
Yaani ukirudi hapa lazima uwe na maelezo. Naomba siji.
Ah, Lizi, sasa upendo gani Lizi huo?
Kama unakaa na njaa huko utajua mwenyewe, mpaka maelezo ya shibe kwangu ndo nitajua.
Ah, mafande pole pole basi. Mnanivua nguo. Mimi nina heshima zangu jamani kijijini hapa.
Ungefanya ujinga, ungefanya ujinga.
Unajua kwa nini nimekuita huku kwenye hili jumba?
Hapana.
Sasa leo yani wewe Nyamizi una bahati. Hivi unajua nimeachana na mke wangu? Unajua hicho? Mke wangu nimemtimua kwa sababu yako. Nyamizi, kutoka moyoni mimi nakupenda na nahitaji uwe, yani uchukue ile nafasi ya mke wangu. Yule ni mjinga. Eti anaacha mwanaume na genge. Nina vitu vyangu, navaa suti kijijini, ndani anavaa suti hapa. Hakuna mtu yoyote hapa kijijini anavaa suti. Nyamizi, mimi nataka uwe mke wangu, uachane na masuala ya shule, kwa sababu hapa kijijini masuala ya shule hakuna mtu, hata mwenyekiti haingilii. Wewe ukiacha shule tunafanya fanya fidia pale, mwenyekiti anataka vijihela, unaacha shule na kuoa. Ushanielewa? Nadhani tumeelewana. Yaani hapo najua huwezi ukapinga eti Nyami eh? Eh? Eti sasa itikia mama eh. Eh.
Lakini alinidole.
Jina langu kubwa sana Ali Midole we. Mungu anipe nini eh?
Sasa mimi nitaachaje shule?
Shule wewe unasoma ili iweje? Unasoma ili iweje? Watu wanasoma watafute kazi, watafute hela wajikimu. Sasa wewe Ali Midole, mimi tayari nina genge, nina nyumba nzuri pale kama unapoona, yani tushajikimu tayari. Wewe unasoma ili iweje? Eh?
Sasa mimi niache shule nije niuze genge kweli?
Sio uuze genge uolewe. Ndoa ni hatua, yani ni mafanikio.
Mimi nasoma.
Nyamizi, eh? Naomba unikubalie mwanangu, au nikupigie magoti tena na wewe eh? Mwenzo ameacha fursa hii. Hata mama Kalunde akisikia kwamba mimi nataka kuoa, anajua kabisa wewe unakaa sehemu nzuri. Ali Midole mimi sina mbambamba. Unasikia? Nyamizi, unanisikia? Eh? Mama, mbona unijibu tena eh? Eh? Kama unanikupatia choo tu.
Lakini alinidole.
Eh.
Mimi nilifanya vile si kwa kupenda.
Sasa sio kwa kupenda vipi? Kuna mtu anafanya jambo kubwa kama lile bila kupenda jamani?
Nilifanya vile kutokana tu na hali ngumu ya maisha. Mama yangu mgonjwa. Dada yangu mwenyewe ndo kama unavyoona vile, hali duni. Kwa nilifanya vile nijikuta tu nimeingia tu vile, lakini mimi sikupenda hata kuingia kwenye mapenzi na wewe.
Sasa wewe usilete hiyo swala la nani, kapanda ngazi kashuka, fundi rangi kabeba nyundo kaacha ndoo kaenda kuvunja dirisha. Hizo habari achana nazo, zitakupoteza. Wewe ulifanya, lakini Mungu ndo alipanga mimi na wewe tukutane.
Hapana.
Mungu amepanga kabisa. Na sasa sikufichi, unajua mke wangu mimi alikuwa anazidi kimo, anazidi mwili, lakini wewe the same same eh? You know the same same. Yani tuko yani tuki hebu
Hapana. Mimi bado nasoma.
Sasa usome nini? Mbona unataka turudie vitu kama nani eh? Habari za vifo au nani janga la taifa?
Elewa hivyo, mimi nilifanya tu kwa bahati mbaya. Yaani hata nikija nikifikiria bikira yangu umenitoa wewe unaumia sana.
Yaani ukisema hivyo mimi unanikosha kweli, sio kwa bahati mbaya. Basi mimi mwenzio umenizuzua wewe, yaani umenizuzua. Yaani wakati mwingine unajua hata yule mwanamke alipokuwa anaomba kuondoka, nikasema aende na kitu kipya mwenyewe, njia yangu. Unajua njia ukikuta tu watu wamepita pita njia, wewe mwenyewe unapita lafu lafu. Pale nimepita mwenyewe. Ha? Wewe fanya hivyo bwana. Sawa. Nasikia? Sasa nini? We Nyamisa, mbona unaondoka? Eh? Huyu mtoto ana shida gani jamani? Ndio amemuonyesha vitu. Na anajua kabisa hapa ipo. Yaani we ngoja tu, njaa zitamleta kijijini. Nani kama Ali Midole? Ali Midole ndo mimi. Eh?
Yaani babu yangu alinipa jina la mimi mtawala, watakuja tu yule mtoto nitamnyenga mnyenga, namtia kamba tena namtia mimba. Ah, mimi nimetoa nani? Nimetoa kile kinani, namtia mimba, akileta namtia mimba ya pili, mtoto kalainika. Wema wa Mungu unanizunguka zunguka zunguka zunguka. Walipanga nife na magonjwa, lakini hawakujua wema wa Mungu unanizunguka zunguka.
Habari yako kijana. Habari yako kijana.
Safi salama
Wewe ndo
Wewe ndo unaitwa Ali Midole?
ya ndo mwenyewe kabisa, mjakosea, ni brand kubwa. Yaani ukifika hapa kijijini usiposikia jina la Ali Midole, sijui watu watakuwa wachoa fadhila tu.
okay. Sisi maafisa polisi kutoka kituo cha kati.
Yaani kila afisa ni kituo cha kati. Kwani hivi vituo vingine vya pembeni havifanyi kazi?
Vituo vya pembeni kwa sasa havifanyi kazi. Hivyo basi umeshutumiwa kwa kosa la kumbaka mwanafunzi.
Ah, jamani. Mtumishi wa Mungu kama mimi nimetoka kwenye ibada siku ya leo, nambakaje mwanafunzi?
Kijana, afande, hatuna muda wa kupoteza, inabidi tuondoke na mtuhumiwa.
Sawa, naomba msikilisheni.
Sasa ngoja sasa mnanipeleka wapi na kwa nini jamani?
Subiri nini?
Nisikilizeni na mimi jamani, nina haki hapa.
Tusikize nini sasa? Ushayaongea tu. Hiyo haki yako tunapatia huko kituoni. Twende.
Sasa genge langu hapa, genge mimi, ngoja naondoka na meza mimi.
Genge lako utalikuta meza una. Afande. Haina haja ya mjadala.
Mnaingiaje ndani kwangu? Mnaingiaje ndani kwangu?
Wewe ni mtuhumiwa, haina haja ya mjadala, twende.
Mtumiwa mngeniita.
Twende kwanza.
Mngeniita.
Twende kwanza.
Sisi hadi bwana.
Utaubishi.
Unataka kumpeleka wapi bwana? Mimi mnanijua nini kwanza?
Kwanza tumekufuata kistaarabu sana.
Eh?
Tumekufuata kistaarabu sana. Wenzako hatuwafuatagi kama hivi wenzako, hatujai kuwafuata kama
Hamna ustaarabu huo. Hamna ustaarabu huo. Mimi mngekuwa ustaarabu mngeniita huko.
Wewe mzee.
Wanajua mimi nani? Wanajua mimi nani?
Usitishe kwa hivyo, sawa? Uweze kutia hivyo hivyo wewe.
Unajua mimi nani?
mzee tunakuheshimu.
Mimi natokoba mimi.
Mzee tunakuheshimu mzee.
Nani? Mimi natokoba.
Mzee tunakuheshimu.
Koba.
Ungekuwa mnaniheshimu mngeniita kistaarabu ningekuja mwenyewe.
Wewe mzee. Wewe mzee, Koba.
Ustaarabu gani?
Koba ndio nani sasa?
Hebu niache basi.
Unawapa wanafunzi mimba
Niache bwana nivae. Wewe kijana wewe, wewe kijana wewe. Unanitafuta. Niache bwana. Niache bwana.
Mzee, acha wengi,
Mshike huko.
Hebu
acha wengi.
Mshike
Acha
niache kwanza.
huko.
Niache
wengi kwanza.
Mshike huko.
nivae kwanza.
Tulia kwanza.
Yes, vijana mnanikosea.
Wewe mzee jeuri sana.
Mnanikosea adabu nyinyi.
Wewe mzee jeuri sana. Wewe mzee jeuri sana.
Wewe mzee Koba. Wewe mzee Koba.
Wewe mzee jeuri sana.
Mnijui eh. Mimi mwenyewe mnijui.
Sikiliza. Sikiliza kwanza.
Wewe mzee jeuri eh?
Hebu niache nivae kwanza. Niache nivae kwanza.
Eh?
Niache nivae kwanza.
Usitetee wengi, usitetee wengi unajua.
Afande. Mwache afande, mwache afande. Mwache afande hapa tuone atafanya. Mwache. Ila kuondoka naye lazima tuondoke naye afande. Sawa?
Unataka kuja nitafanya nini?
Vaa shati lako.
Unataka kujua nitafanya nini?
Vaa.
Mimi yule kwanza mkuu wenu wa kituo yule pale anakuja kijiji hiki, mimi namkaribisha mwenyewe.
Huyu mzee ana siasa.
Mimi ananijua mimi.
Uje mzee, mimi nakuwa na
Twende.
Mnanikosea.
uno.
Niachie bwana.
Wewe mzee.
Nini kwa maji?
Karibuni sana. Ili kupata picha zetu zaidi, movie, tamthilia na mengi mengineo ya kufurahisha, naomba ingia usubscribe hapo, bonyeza hicho kitufe cha kengele hapo ndi mara moja. Utaenjoy, utapata movie za kufundisha, tamthilia za kufurahisha, yani kila kitu kiko hapo. Karibuni sana, nawapenda sana. Da Vinci Films ndio kila kitu. Don't miss it.